Afrika.
Jana wakati mchezo unaendelea, goli ambalo mlipata moja la mkwaju wa penalty, kuna sintofahamu ilitokea. Watu wengi wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kwamba ile haikuwa penalty halali, kwamba ule mpira ulishikwa nje ya box. Kabla ya kuwa afisa habari, Ali ulikuwa mchambuzi wa soka. Matumaini yangu ni kwamba umeona vizuri kile ambacho kimetokea pale uwanjani. Niambie mimi na ambaye anakutazama sasa, ututoe ukakasi. Uliona wewe kwenye ile ni penalty au sio penalty, au mtazamo wako ukoje?
Kwanza cha msingi kabisa, sasa hivi imefika wakati muanze kutofautisha hizi kofia mbili ambazo mnanivisha kwa wakati huu. Sasa hivi mimi ni afisa habari wa Young Africans. Nilikuwa mchambuzi. Kwa hiyo uchambuzi wangu uliishia pale ambako nilichukua ajira Young Africans. Kwa hiyo comment yote ninayoitoa nitaitoa kama afisa habari wa Young Africans na haitahusisha kazi yangu niliyokuwa nafanya mwanzo. Tukio kimsingi sijapata fursa ya kulirudia sababu tulitoka uwanjani tukaelekea hotelini tukapumzika, sababu tulikuwa tuna ratiba kidogo ngumu, kwa hiyo muda wa kufanya review sikuupata. Lakini wakati tunatoka asubuhi tunakuja huku nilikuwa naona comment kwenye magrupu ya WhatsApp. Of course discussion ilikuwa kubwa sana kuhusu tukio na nini, lakini masikitiko yangu makubwa ambayo nimeyapata baada ya kusoma hizo comment, watu wanajaribu kuonyesha kwamba rekodi yetu ya michezo 45 bila kufungwa inatokana na favor za waamuzi. Yaani hilo mimi nimelisoma nikabakia tu kusikitika. Nikasikitika kwa sababu ukifanya tathmini ya idadi ya penalties ambazo Young Africans imezipata kwenye hii unbeaten record ambayo tuko nayo, utakuja kupata majibu ya kustaajabisha, si ndio? Kwa hiyo kama ni favor, ina maana sisi tumekuwa tuna penalty nyingi. Lakini la pili, sisi tumecheza michezo mingi ambayo hapakuwa na any sign ya favor ya referee. Kwa hiyo kama sisi ni wabovu kiasi hicho, tungepoteza kwa hawa ambao walikuwa wazuri dhidi ya marefa wazuri, si ndio? Yaani kama sasa sisi ni wabovu, marefari wanatubeba, ina maana kwenye hii michezo 45 yote kuna michezo tulicheza sisi na sisi tukawa pia tunalalamika kuhusu maamuzi. Kwa hiyo ina maana kama kuna mtu alikuwa na ubora kipindi sisi tunamlalamikia mwamuzi, angeweza kuchukua advantage akatufunga. Kwa hiyo mimi naamini makosa ya waamuzi yasalie pale pale. Tunaheshimu maoni ya wachambuzi, tunaheshimu maoni ya wadau, wanatoa opinion zao na ndio kazi hiyo ambayo inawapeleka kwenye vyombo vya habari, lakini tusihusianishe makosa ya waamuzi na performance ya Young Africans, si ndio? Mwamuzi alifanya kosa kama ambavyo mme review na ambavyo wanaandika, si ndio? Lakini sisi quality ya Bernard Morrison, ule mpira umeenda kambani, si ndio? Mwamuzi baada ya ile kosa hakuja kurudi nyuma akawa beki wetu wa nyongeza, kwamba akacheza Diki Bangala na mwamuzi katikati ili tu wale jamaa wasawazishe. Ni quality ya mabeki wetu waliweza kuwa contain. Geita second half walirudi vizuri, walishambulia sana, lakini tulikuwa tuna quality ya kuzuia. Kwa hiyo maana yangu tunataka kusema ni kwamba tusihusianishe hayo ambayo yameonekana jana, of course wachambuzi wakasema ni makosa ya waamuzi, na kuitia doa rekodi ya Young Africans. Na mtu anaitia doa rekodi ya Young Africans anaandika straight kabisa bila wasiwasi. Yaani mtu anaandika straight kabisa kwamba namna hii ndio maana wana michezo mingi bila kupoteza. Kweli yani, kwa hiyo ina maana sasa basi tufanye hivi. Tufanye hivi, yani tuwe sasa sawa, si ndio? Sisi tuko tayari kwenye mechi zinazofuatia za ligi. Kama kuna wachambuzi wako wengi wachambuzi, watoke wachambuzi wanne ambao of course wamechambua sana hii tukio, kwa sheria za referee pia wanazijua. Wachukuliwe wachambuzi wanne, sisi tuko tayari. Wavishwe zile uniform za referee wakachezeshe mechi yetu. Kama anatoka pale Jemedari, atakuja Huruma, atakuja Susha Fidauda pale wanne. Wamtoe mechi commissioner, wamtoe Kibendera, wamtoe fourth official, wamtoe na referee wakati. Wachambuzi waunde timu yao ya marefari. Alafu si mchezo unaofuatia wakachezeshe wao. Ili tukishinda waseme bwana wa jamaa wanashinda kwa sababu ya ubora. Sababu kama wameweza kuchambua sheria za mpira, maana yake wanajua hizo sheria. Kwa sisi ili kuzima haya maneno, tunaomba mechi ijayo wachambuzi watengeneze timu yao ya marefari. Sisi tuko tayari kucheza mechi wao wakichezesha kabisa, kwa sababu wanajaribu kutia doa jeusi kwenye rekodi ya michezo 45. Hili sio jambo dogo shehe, sio jambo rahisi kufanyia kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ndio maana ukienda kwenye rekodi Al Ahly Wana michezo 46 na of course tunapambana kuivunja hiyo rekodi. Kaangalieni mwaka gani Al Ahly waliset hiyo record na mpaka leo wana struggle kuirudia. Si ndio? Kwa maana yake sio jambo rahisi kucheza michezo 45 ya ligi pasina kupoteza. Sio michezo yote hiyo eti makosa ya waamuzi yalifanya Young Africans ikashinda mechi. Yaani ukitafuta hapo labda michezo mitatu, labda miwili. Lakini michezo mingine 40 Young Africans ilikuwa bora na ikaweza ikashinda mechi. Na tulishinda mechi dhidi ya timu bora, tulipata matokeo ya kutokufungwa dhidi ya timu bora pakiwa na waamuzi bora wanachezesha. Kwa hiyo sisi hatutaki kusema kwamba kilichofanyika.